والسلام على الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Ndugu zangu katika iman, qad jalastu amamakum wa lastu afdala minkum, bal jalastu huna litadhkiri nafsi wa anfusakum, kama qala Allah tabaraka wa taala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ndugu zangu katika imani, nimesimama mbele yenu au nimekaa kwenu, wala sio mbora kwenu, bali nimekaa hapa kwa ajili ya kuikumbusha nafsi yangu na kuzikumbusha nafsi zenu katika masala mazima ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Awali ya yote pia, kwanza naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna mafanikio mwanadamu ila pale ambapo atamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hayo, nitaomba kama dakika 5, 6 mpaka 7, sifikirii kama zitafika 10, kwa ajili ya kufanya ukumbusho kidogo. Jambo la kwanza, kama inavyofahamika na ninavyosoma hapa katika darasa mbalimbali kwamba tulisoma hapa wakati gani utaingia mwandamo wa Ramadhan, tukaona kwamba utaingia mwandamo wa Ramadhan kwa kudhibiti kuonekana kwa mwezi, na tulijibu hapa suala ambalo liliulizwa kuhusiana hizi ikhtilafu ambazo zipo sasa hivi katika masala ya mwandamo na mwezi. Tukaona kwamba kauli zipo mbili ambazo ni mashuhuri. Kauli ya kwanza wanaosema bimaana mwezi utakuonekana katika mji, bimaana itawajibikia wale watu wa mji tukufunga. Lakini kauli ya pili nayo ni kauli ya jumhur, itakaposikilikana na kuthibitika kwamba mwezi umeonekana duniani, basi itakuwa ni wajibu kwa Waislamu wote popote walipo, bimaana tayari itakuwa kwa Ramadhani imeingia. Kwa wale ambao wana msimamo huu, bimaana zimetufikia habari kwamba mwezi umeandama, ikiwemo nchi ya Saudi Arabia. Bali mimi nina akhi wangu ambaye anakaa Saudi Arabia hivi sasa hivi huko, nimemuuliza amenithibitishia katika hilo. Kwa leo biidhnillahi taala, ndani ya usiku huu tutaanza kuswali tarawih, na sasa hivi tayari Ramadhani imeingia. Kwa kukumbushana, ilikuwa kaida ya Mtume sallam anapoingia mwandamo wa mwezi akiomba dua kwa kusema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda rabbuna wa rabbuka Allahu ila rushdin wa khair. Ama jambo jingine tunakumbushana kuhusiana fi salati tarawih, kuhusiana sala tarawih. At-tarawih, sala tarawih hii ni qiyamul layli jama'atan fi Ramadhan, ni kisimamo cha usiku ambacho husaliwa kwa jamaa katika mwezi wa Ramadhan. Wa waqtuha, na wakati wake, min ba'di al-isha'i ila tulu'i al-fajri, ni baada ya sala isha hadi bimaana kuchomoza kwa alfajiri. Waqad raghaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qiyam Ramadhan haythu qala man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayesimama Ramadhan kwa iman na kutarajia malipo itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yake yaliyotangulia. Kadhalika vile vile imekuja katika hadithi ya Sahih al-Bukhari kutoka kwa Mama Aisha, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama kuwasalisha watu katika msikiti, na akawasalisha watu bimaana siku ya kwanza, usiku wa kwanza, usiku wa pili na usiku wa tatu, watu wakajaa ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka. Kisha alipokuja akawaambia masahaba zake, sababu iliyonifanya nisitoke, inni khashitu an tufrada alaikum, mimi nimeogopea hii sala tarawih isije ikawa faradhi kwenu nyinyi ikawa uzito. Kwa sala tarawih sio faradhi bimaana, bali ni sunna iliyotiliwa mkazo. Kadhalika na sunna katika sala ya tarawih ni kuswaliwa idadi ya rakaa 11 na utatoa salamu kila baada ya rakaa mbili. Lianna Aisha suilat kaifa kanat salatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mama Aisha aliulizwa ilikuwaje sala ya Mtume sallam fi Ramadhan, katika Ramadhan, faqalat, akasema ma kana yazidu fi Ramadhana wala fi ghairihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam azidishi katika Ramadhani wala isiyo kwa Ramadhani ala 11 rakaa, zaidi ya rakaa 11. Maana Mtume akisali rakaa 11, hadithi muttafaqun alayhi. Kadhalika vile vile imepokelewa kwamba Sala Mtume sallama pia aliulizwa kuhusiana na sala za usiku, akasema mathna mathna, sala za usiku ni mbili mbili. Pindi atakapopea mmoja wenu kuchomoza kwa alfajiri, basi atasali rakaa moja ya witri ili kuhitimisha. Kadhalika katika imepokelewa miongoni mwa sifa za Mtume sallama, alipokuwa akisali sala za usiku, basi alikuwa akirefusha kisomo. Kisha fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize kuhusiana na uzuri wake, bi maana uzuri wa kile kisomo chake na ule urefu wake. Kwa hiyo katika sunna sala ya tarawehe bi maana kisimamo chake kuwa kikubwa. Kadhalika vile vile hapa tunataka tutoe tanbihi, wa kathirun min al-a'imma la yataanna fi salati tarawih, na wengi katika wanachuoni bi maana wao hawatilii umuhimu katika sala ya tarawih kwa kusali kwa utulivu. Wa hadha khata'un minhum, na hili ni kosa miongoni mwao. Fa innal imama la yusalli li nafsihi faqat, hakika imamu hasali pekee. Wa innama yusalli li nafsihi wa li ghairihi, hakika si vinginevyo anasali kwa ajili ya nafsi yake na anasalisha wengine. Fa huwa kalwalii, naye atakuwa ni kama walii, yani msimamizi. Yajibu alaihi fi'lu al-aslah, ni wajibu juu yake kufanya lile jambo ambalo litakuwa maslahi zaidi kwake yeye, kadhalika na hao maamuma. Waqad dhakara ahlul ilmi annahu yukrahu lilimam, na mataja waqad dhakara ahlul ilmi, na wametaja na chuoni, annahu, hakika mambo yalivyo, yukrahu lilimam, bimaana panachukizwa kwa imamu, an yasraa sur'atan, kufanya haraka wakati anaposalisha tarawehe, haraka ambayo tamna'u alma'mumin, itawazuia wale maamuma fi'lu ma yajib, kufanya yale yalikuwa wajibu. Mathalan, tunafahamu katika mambo ya wajibu ya sala, mtu anaporukuni kusema subhana rabbiyal azim. Kwa imamu akasema Allahu akbar, kisha hapo hapo samia Allahu liman hamida, hata maamu hajapata kusema hata subhana rabbiyal azim mara moja. Hili bimaana linachukizwa mbele za wanachuoni. Kwa ndugu zangu katika imani, hii sala ya tarawih bimaana ni sala ambayo inahitajika utulivu ndani yake, hata kisomo bimaana imamu asisome kwa haraka haraka sana, lakini pia wala asisome kidogo kidogo sana, bimaana awe kati na kati kwa kuchunga hali za maovu. Kadhalika faida, wala ba'sa bihudhuri nisai salata tarawih, na hapana ubaya kuhudhuria wanawake sala ya tarawih idha uminatil fitna, pindi patakapo aminika na fitna. Na katika sunna ilikuwa Mtume sallama wakiswali wanawake, bimaana safu ya wanaume ni mbele, alafu katikati ikiwa mna watoto, katikati watoto, alafu nyuma bimaana ni wanawake. Kwa sisi hapa wanawake wanakuwa wanaswali chumbani, ikiwa hatoshi tumeweka hilo pazia, lengo la makusudio ikiwa wengi basi tutalishusha hilo ili kuizuia ile fitna. Kwa ndugu zangu katika imani, pamoja na yote hapa tulikuwa tunakumbushana tu, pia tunakumbushana suala jingine la mwisho ili nisiwachoshe, nalo ni suala la ikhlas. Unapokuja kuswali tarawih, swali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiswali kwa kuwa watu fulani wataniona mimi siswali watanitoa katika sunna, la, bali unaposwali tarawih swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kwamba kuna shubha zinazosema kwamba hii sala ya tarawih ilikuwa haipo wakati wa Mtume. La, kilichothibiti Mtume aliwaswalisha masahaba zake, kadhalika akaacha kuswalisha baada ya siku mitatu kwa kuchelea tu nini isije kafaradhishwa. Mtume ametoa sababu, lakini Mtume alipokufa wakati wa Abubakar ikawa kila mmoja anaswali kivyake vyake. Wakati wa Umar sasa radhiallahu anhu akawakusanya watu katika jamaa nyuma ya Imamu Tamim ad-Dari, ikiwa sikosei, na imamu mwingine nani yule alikumbuka, nikumbushe. Naam. Wa fil Muwatta an Muhammad ibn Yusuf wa huwa thiqa an al-Musayyib wa huwa sahabi anna Umar ibn al-Khattab amara Abi Ubay ibn Ka'b. Kwa Umar radhiallahu anhu aliwakusanya watu nyuma ya imamu mmoja kwa Ubay ibn Ka'b wa Tamim ad-Dari. Kwa hiyo akawaswalisha kwa jamaa. Kwa hiyo yule ambaye anasema mimi nitaenda kusali jamaa msikitini, hilo itakuwa ni bora kwake kwa wanaume. Kadhalika yule ambaye atasema mimi nitaswali nyumbani na familia yangu, pia hakuna ubaya wote. Na hisi kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa uchache ni haya biidhnillahi taala. Watu wataswali zile sala za sunna raka mbili, kisha baada ya hapo tutasimamisha sala ya tarawih. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khaira.